Kwenda kuonekana, maana umekwenda kutulinda kila siku itwapo leo katika maisha yetu. Tazama hata siku ya leo Mungu imekupendeza watoto wako wa kike na wa kiume kuweza kujongea katika hema yako. Roho Mtakatifu, tunakualika sasa ukapate kutamalaki katikati yetu. Gusa kila mmoja aliyefika mahali hapa, mfalme wa amani, ili neno lako Mungu likapate kugusa katika mioyo yetu, likapate kututakasa, likaondoe kila kisichostahili katikati ya maisha yetu, ili tuweze kuendelea kuwa safi na kuendelea kukutumikia sawa sawa na mapenzi yako. Bwana Yesu, tunakwenda kinyume na nguvu zote za yule mshtaki wetu Ibilisi Shetani, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakwenda kukataa roho ya mazoea ya neno lako katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ukatuumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kutulia, ili tuweze kushibishwa neno lako. Bwana Yesu, tunajiachia mikononi mwako sasa. Endelea kusema nasi, sema nasi kama watoto wako wapendwa, nasi tuko tayari Baba kuweza kukusikiliza. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Tuketi. Wazo kuu la leo linatuongoza kutafakari juu ya tuzo la maisha ya kiroho. Tunaongozwa na mwinjili Mathayo katika sura ile ya 20, ukianza kifungu kile cha kwanza hadi 16. Habari yote ile ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe akizungumza kwa mfano. Na mfano huu anaufananisha na jinsi ufalme wa mbinguni ulivyo. Na kwa kawaida mfano huwa unabeba maana kubwa sana ya msingi unapoutafakari kwa kina na kuleta katika uhalisia wake. Anazungumza habari ya bwana mwenye shamba ambaye alikuwa na shamba lake la mizabibu, akaenda kutafuta wafanyakazi wa kuwaajiri. Biblia inasema waajiriwe shambani kwake, lakini ilikuwa tunaweza kuita kama wakati huu ni kama kuwakodisha, sio kuajiriwa wale wa kudumu, ni kama day worker. Unakwenda unafanya kazi kwa kutwa, alafu unarudi zako nyumbani, habari imeishia hapo. Biblia inasema alikwenda akawakuta watu hawana kazi, akawaambia twendeni kwenye shamba langu la mizabibu na iliyo haki yenu nitawapa. Alfajiri saa 11 nafikiri. Alafu tunaambiwa akaenda tena muda wa saa, akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao akawaambia enendeni na katika shamba langu la mizabibu na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akaona wamesimama, akawaambia mbona mnasimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia Bwana, wakamwambia kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri kwenye shamba la mizabibu. Safari ya mwisho ilikuwa ni saa 11, na akawakuta wengine, akawaambia twendeni kwenye shamba la mizabibu. Wakaenda wakafanya kazi wote, na mwisho ilikuwa ni saa 12. Akawaita sasa. Alipowaita akaanza na wale wa mwisho.
Ehe, njooni. Haya, tulipatana nini? Dinari. Hiyo hapo. Haya, asante mzee. Wanaondoka. Wakaja wale wa saa 9 wakaambiwa, he, na ninyi mzee, tupe haki yetu. Haki yenu hiyo, nendeni kwa amani. Wakaja wale wa saa 6 halikadhalika, wakaja wa saa 3. Sasa kadiri walipokuwa wanaenda wale wa saa 11 alfajiri wakasema, kama huyu wa kwanza amepata dinari moja, sisi wa saa 11 alfajiri tutapata kiasi gani? Ina maana tutakuwa ni labda mara 3 au mara 4 zaidi. Lakini kadiri alipokuwa anaona ni dinari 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 dinari, mpaka akawapa nao dinari moja. Biblia inasema wakanungunika. Mwenye shamba akawaambia, mbona mnanungunika? Wao wakaonyesha kwamba sisi utatusawazishaje na hawa wa saa 11 ambao inawezekana wamefanya kazi saa moja tu, unatusawazisha na sisi tuliostahili ari, maana ari jua kali mpaka saa 11 unatuweka sawa na hawa. Yule bwana akawaambiaje? Akamwambia, rafiki, sikudhulumu, chukua iliyo haki yako, hukupatana nami kwa dinari? Au jicho lako limekuwa ovu mimi kuwa mwema? Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni mfano Kristo ambao alikuwa anautoa kwa wanafunzi wake. Lakini mfano huo sasa una maana katika maisha yetu kama Wakristo ambao ndio wafanyakazi tulioitwa kwenye shamba la Bwana, ambaye Bwana huyu ndio Kristo mwenyewe. Na kuitwa kwetu tumeitwa, hatukuitwa kwa pamoja, tumeitwa kila mmoja kwa wakati wake, kila mmoja kwa muda wake, tukafanye kazi katika shamba hilo hilo moja, na mwisho tupokee ujira kwa kadiri tulivyopatana na Bwana mkubwa. Ujira ambao Bwana Kristo amesema atatupatia ni sawasawa na agano ambalo tuliliweka sisi wenyewe, na agano hilo tunalipata kutoka kwenye neno la Mungu ambalo linatuongoza. Ukifanya hivi itakuwa hivi, ukifanya hivi itakuwa hivi. Neno la Mungu linatoa majibu. Neno la Mungu linatoa nini jamani? Linatoa majibu. Anakuambia ukitenda hivi utabarikiwa, utabarikiwa shamba, utabarikiwa kijijini, utabarikiwa sijui nini, vitabarikiwa vyombo vyako vya nini. Kwa hiyo neno la Mungu linatoa majibu. Ukisoma pia katika Malaki anasema pia mkileta zaka kamili ghalani, alafu muone wafungulia madirisha mbinguni. Hayo ni mapatano. Mungu anasema nasi kwa njia ya neno lake. Tunapatana sisi na yeye kwa njia ya neno lake. Wakati nafikiria mambo haya nilipokuwa mdogo nikisoma somo hili, nilikuwa nawaonea huruma hawa wakulima, alafu namlaumu yule mwenye shamba. Kwa nini wale asiwape kikubwa zaidi wale wa alfajiri? Na wewe nadhani labda ungefikiria hivyo. Angalau wale wa alfajiri, jamani, alfajiri mpaka saa 11, lakini wote unawapa nini? Dinari moja. Hapana. Kinachoonekana ni kwamba watu tunasahau kitu kimoja tu kidogo, lakini pia ni kikubwa kwa ufalme wa Mungu. Lakini Kristo hapa anakionyesha kwamba ni kitu cha msingi sana ambacho Wakristo tunakisahau. Tunasahau makubaliano. Yaani hilo ndio jambo kubwa sana. Agano ni kitu kikubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Agano, umepatana nini na Mungu wako? Utaona Bwana Kristo anapomjibu huyu jamaa anayolalamika, anamwambia, rafiki, hukupatana nami kwa dinari? Hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo haki yako. Anasema sikudhulumu. Na kama angekuwa bwana yule mwenye shamba anamdhulumu, ingekuwa labda walipatana dinari alafu yeye akampa nusu dinari. Lakini anamwambia tulipatana kwa dinari, chukua iliyo haki yako. Lakini hapa ambao wamefanya kazi saa moja ni mimi nimeona kuwalipa sawa tu. Kwa hiyo hiyo ni juu yangu mimi kutenda mema, lakini wewe bado sikudhulumu.
Kisa hiki kinaanzia pale juu, Mathayo sura ya 19 aya 27. Ndipo Bwana Kristo anaamua atoe ule mfano baada ya Petro kumuuliza Bwana Kristo kwamba sisi tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu anamjibu kwamba ninyi mtapokea katika ufalme huu, lakini baadaye pia mtarithi ufalme wa Mungu mkihukumu kabila 12 za Israeli. Lakini hapa duniani pia mtapokea mara 100. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine tunazipoteza ahadi zetu sisi wenyewe kwa kuto kusimama katika agano na Mungu. Asubuhi niliwaambia kwamba Mungu amesema toa sehemu ya 10 nitakubariki. Alafu hatufanyi hivyo. Kama tunatoa sehemu labda ya 5 au sehemu 2%. Lakini hebu simama kwenye agano la Mungu, alafu mtolee Mungu 10%, alafu uende mbele za Mungu mwambie Mungu, kweli nilikutolea kwa 10%, mbona sibarikiwi? Mwambie Mungu wewe ni muongo. Na utakuwa na ujasiri huo. Uwe na ujasiri wa kumwambia Mungu wewe utakuwa muongo, kwa sababu ulisema hivi na mimi naona tofauti. Lakini kwa kuwa hatufanyi vile, tunapata wapi ujasiri? Yaani hatufanyi, hatuendi na makubaliano. Alafu ujasiri tunaupata wapi sasa kumwambia Mungu, Mungu nibariki? Kinachotokea ni rehema za Mungu tu. Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Kwa sababu tunaendelea kuishi katika hali ya mazoea. Tunaishi katika hali ya mazoea. Mwanglikana huyu anasali hapa kwa mazoea ya Kianglikana. Lakini akienda kwenye madhehebu mengine ataambiwa haya haya wanayosema wakina Malilo. Neno lile lile. Lakini kwa kuwa Anglikana hajasimama katika agano, akifika kule atahubiriwa vile vile. Na anaweza akapokea baraka kwa sababu Mungu anatoa kwa kadiri ya agano. Bwana asifiwe sana. Agano lililopatana na Mungu, Mungu naye anatenda sawa sawa na agano. Lakini pia watu wa Mungu tukiwa tuongozwe pia na hofu ya Mungu, kwamba tunapokwenda mbele za Mungu kwa shukrani, je, shukrani zetu zinalingana na upendo wa Mungu katika maisha yetu? Tunapomshukuru Mungu, je, inalingana? Mungu anatazama nini, anaona nini katika maisha yangu na maisha yako? Niliwaambia misa ya kwanza kwamba wakati mwingine unapotaka kufanya kitu pia unatakiwa wakati Mungu aliyokupa kumtumikia utumie tu vizuri. Ndugu yangu mmoja alikuwa na mali nyingi sana, lakini mali hizo alizipata tu mara moja kwa malipo yake ya Afrika Mashariki. Alipoona amepata hela nyingi zile, basi akawa anazitumia, anaziona ni nyingi, zikawa zinaisha. Zikaenda mpaka zikaisha zote kabisa, akabaki katika hali duni kabisa. Lakini anakumbuka anapokuwa kanisani katika kusali, anajisikia kumtaka kumtolea Mungu, lakini anajiona nguvu hana. Kunakuwa na mnada kanisani, alafu watu wanapotangaza shilingi 2000 anasema 3000. Ni ule moyo kutaka kumtolea Mungu, lakini hana hiyo hela yenyewe hana. Na yeye anachochea watu huko, mnaweza mkafikiri kwamba huyu jamaa kweli, kumbe ana ule moyo, lakini ikifika ngome ikiangukia kwake hapo, itakuwa ni kizeizei. Akisikia huko 10,000 anasema 15,000. Sasa inapokuja kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, huku anaweka gutu hivi, anaweka kidole.
Yaani atokee mtu, yaani isiye kangukia kwake. Akisikia fulani kataja huko, sio 10 na ngapi huko, anapumua, nani huyo? Anashukuru Mungu. Wakati Mungu alikupa kumtumikia, hebu mtumikie. Mtumikie. Usijali nani kafanya nini. Usiangalie mwenzako kafanya nini. Wewe angalia wajibu wako. Mungu amekuita ufanye kazi katika shamba lake ulimwengu huu. Mtumikie kwa uaminifu kabisa, na Mungu ataendelea kukubariki. Bwana asifiwe sana. Simama katika uaminifu wa Mungu, Mungu atakwenda kukubariki. Simama katika agano, na Mungu atakwenda kusimama na wewe katika agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme jambo moja la mwisho ambalo kanisa linapita pia, lakini pia na sisi pia tunapita kama familia. Kama familia. Naweza kukuta katika maisha hata ya ndoa, agano linalowekwa kati ya mke na mume, alafu the way watu wanavyoishi, alafu unalinganisha, alafu hawa ni Wakristo. Ni Wakristo. Mungu atusamehe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lina kanuni na lina katiba kama ilivyo hata nchi. Lakini wakati mwingine tunasahau taratibu ambazo tumeziweka wenyewe. Zinapofikia mahali fulani tunaziona kama ni ngumu, lakini kumbe tu sisi tulikataa kusimama katika agano la kwetu sisi wenyewe. Tunakuwa na shida ya makatiba, tunaweka katiba zetu na nini, lakini wakati mwingine tunazikataa sisi wenyewe katiba zetu. Tunazikataa, tunasema hapana. Hapana. Tumeshindwa kuwa waaminifu katika agano na Mungu wetu. Wapendwa, Mungu atujalie siku ya leo tusimame katika uaminifu wa Mungu. Mungu ametuita yeye mwenyewe. Katika Yohana anasema si ninyi niliowachagua mimi, si ninyi mlionichagua nani? Mimi, bali ni mimi ambaye nimewachagua ninyi. Ni upendo wa ajabu sana ambao tunauona hapa. Huyu bwana mwenye shamba aliwafuata watu wanazurura sokoni. Tena wengine wanaulizwa hapa, ninyi mbona mnazurura? Wanasema bwana, hakuna mtu aliyotuajiri. Anawaambia haya, njooni twende mkafanye kazi shambani kwangu na iliyo haki yenu nitawapa. Ni upendo wa Kristo ambao ametutoa sisi wenyewe, ambao tulikuwa tukizurura katika maisha ya dhambi, akatuita. Akatuita katika shamba lake. Tuangalie kutumika kwetu kunakuwaje. Sisi tuliozaliwa kwenye familia za Kikristo wakati mwingine tunakuwa katika mazingira magumu sana. Kuna siku tulikuwa tunajadiliana, tukasema wakati mwingine bwana, familia za makasisi zinakuwa zina shida shida sana. Zinakuwa zina shida shida sana. Yaani unaweza kukuta kwamba kuna watoto wetu, baba amesimama, mama amesimama, lakini ukuta mtoto anaishi maisha ambayo sio mazuri. Changamoto tunaziona hizo kwenye utumishi wetu. Mtu mmoja akasema, unajua watoto wachungaji wakati mwingine wanakuwa hawasimami vizuri kwa sababu wanamuona Mungu ni babu yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanamuona yani baba, wazazi wale wanamuita Mungu baba, sasa wao ni babu yao. Lakini pia kanisani ambapo watu wamezoea kwenda Jumapili kwa Jumapili, wao wakati mwingine ndipo mahali wanapochezea rede. Kwa hiyo wanakuwa na ile hali ya mazoea. Katika mijadala ile tukileta katika hali ya mazingira yetu ya kawaida, unaweza ukaona kwamba wakati mwingine na sisi tumekuwa Wakristo wa mazoea.
Hatuna hofu ya Mungu kabisa, kwa sababu tu tulizaliwa kuwa nini? Kuwa Wakristo. Lakini kuna wenzetu ambao wametoka katika imani nyingine, unakuta wamesimama kweli kweli, wamesimama kweli kweli. Sisi tunang'ang'ania tu kwamba baba alikuwa Mkristo, mama alikuwa Mkristo, sijui shangazi alikuwa palishiweka, sijui nani alikuwa. Haisaidii kitu. Haisaidii kitu. Kinachotakiwa ni uangalie umemalizaje kazi yako, umetendaje kazi yako hata mwisho. Haijalishi uliitwa itwaje, uliitwa wakati gani. Uliitwa wakati gani? Kila mtu aliitwa kwa wakati wake. Kwa hiyo wakati ulioitwa, jione unaanza kuwa na thamani mbele za Mungu katika kumtumikia Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru maana wewe ni mwema. Umesema nasi siku ya leo. Umesema kwamba wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza. Ni jambo gumu, lakini tunaamini kabisa Bwana, neno lako linatukumbusha kila siku ya kwamba tuendelee kusimama. Haijalishi tumeitwa wakati gani katika shamba lako, bali tustahilishe sasa ambapo tunajitambua kwamba sisi ni Wakristo. Bwana Yesu, tunajikabidhi mikononi mwako. Endelea kusema nasi kila siku itwapo leo, tukiondoa roho ya Ukristo wa mazoea, tupate nafasi ya kuweza kutumikia sawa sawa na agano ambalo Mungu liliweka katika maisha yetu. Sifa na utukufu tunakurudishia. Tazame kila mmoja alifika katika misa hii. Sema naye kwa lugha nyepesi kabisa, ili aweze kutafakari wema wako, upendo wako katika maisha yake, naone jinsi gani inapasa kuweza kuishi katika ulimwengu huu, ili katika yale yote ambayo umeyaweka katika ulimwengu huu nasi tuyastahili kuyapata. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Sifa, heshima na shukrani na utukufu na kurudishia wewe. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.